Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto? Nataka kuona alama ya two terms for our darling President of the Republic of Kenya, Daktari Samoei Ruto. Waswahili wakwambia chanda chema lazima kivishwe pete. Au rongo jamani? Tumvalishe pete rais, tusimvalishe? Lazima tumvalishe kwa sababu kwa mazuri yake tumeyaona. Hata hapa tukiwa na Ali Hassan Joho amekuwa waziri wa mining pamoja na fishery. Jamani, serikali zimepita nyingi sana, lakini serikali ya Daktari William imetutambua sisi wa Pwani. Kweli ama si kweli? Nataka kuona mikono ya ndugu yangu Saidi Posta. Wangapi wanasema anarudi bila break? Wangapi wanasema anarudi bila break? Kiongozi shujaa, kiongozi ambaye kila wakati anasimamia watu wa constituency yake, na kila akiweka motion, statement, question, anaongea mambo ya mashamba, ya kwamba watu wapate title deed, na mheshimiwa waziri atazungumzia. Anazungumzia mambo ya barabara, anazungumzia mambo ya maji, anazungumzia mambo ya elimu, na hizo ndio ajenda za Daktari William Samoei Ruto. Ametuletea shamba, hajaleta SHA. Universal Health ameileta. Wale ambao walikuwa wanasema Ruto anatudanganya, sasa hivi hawana la kusema, wamebaki na mshangao na macho kodokodo. Na mimi nawaambia na bado, mimi nawaambia na bado, hiyo wakati wa nyuma Waswahili wakwambia walishindwa wenye pembe, utaweza wewe kipara? Wakati Daktari William hakuwa katika serikali, alipambana na akawa the President of the Republic of Kenya. Itakuja kuwa sasa na majemedari kina Ali Hassan Joho, kina Mvurya kule Pwani, kina Saidi Posta, kina Ali Ashaka, kina Yakubu kutoka huku kwetu Pwani kwa jumla. Daktari Profesa Kindiki Kithure, tunakuthamini na tunakupenda na tunakupatia salamu. Umwambie Daktari William, msemo wa sasa nipe nikupe. 2027 hatuna shida, tutampa kwa roho safi, lakini 2032 tuko na kijana mwepesi, kijana ngangari, mchapakazi, Ali Hassan Joho. Kweli si kweli? Wapi mikono ya Ali Hassan Joho? Na tunasema 2032 lazima uongozi urotate. Vijana we! Next time waziri, tumeona hapa kuna talanta nyingi sana za vijana. Next time tunapanga mkutano na kuja kuchangia vijana wa bodaboda, vijana wasanii na wale wa kufanya biashara nyingine. Mimi nawaomba ndugu zangu, tusidanganywe na propaganda, tusidanganywe na mshenee, tusidanganywe na maroadshow. Yani mtu hana ajenda, akikaa mchana, oh William, mbona ulipokuwa makamu wa rais ulikuwa usemi? Mbona yale unayosema sasa ukusema ulipokuwa makamu wa rais? Ulisema lazima muwe na share, ukasema watu wa Tana River hawana share, watu wa Pwani hawana share, walio na share ni Mount Kenya. Sasa umetema miti yote yateleza, umekuwa jamani, sasa niacheni. Waswahili wakwambia kutesa kwa zamu. Sasa ni zamu yetu wa Pwani, tuko ndani ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto, na hatutoki na hatutakubali ati tusibaki hapo. Sisi tunajua siasa, kama ni maso za siasa tuko nazo, kama ni mobilization tuko nayo, kama ni ungangari hapa usiulize. Hichi chuma kikiwa hapa, hichi chuma kikiwa hapa, kama ni noma inakuwa noma, kama ni mbaya inakuwa mbaya. Daktari William Samoei Ruto, you are a very strong man, very intelligent and very focused. Usibabaishwe na vidikidiki. Unajua vidikidiki ni watoto, lakini tunajua baba wa the jungle ni simba mwenyewe, Daktari Samoei William Ruto. Tana